Mtazamaji, sasa tunaelekea kule Bonde la Ufa. Mwenzangu Gabriel Kudaka anafuatilia kampeni za Kenya Kwanza, anatueleza kwamba yuko Kesses. Hapo awali walikuwa Nandi Hills. Naam, Kudaka, ni yapi ambaye amezungumzia awali na sasa tunatarajia nini?
Na asante sana mwenzangu. Basi awamu ya pili ya kampeni za Kenya Kwanza tayari ishakamilika. Awali kulikuwa na kinara wa chama hicho Daktari William Ruto akiwa kule katika eneo la Kesses, katika eneo la Nandi Hills, na baada ya pale akaja hapa Kesses, na wote kwa kauli moja inaonekana kwamba walikuwa wanajaribu kupigia chama hicho upato, na kando na hayo pia wakitaka wenyeji kupigia chama cha UDA kuanzia kwa wawaniaji wa eneo bunge, wale MCAs, magavana, maseneta, kwa pamoja wanataka kwamba wanataka wenyeji wakazi wa eneo hili wajaribu kuwapigia kura watu wa UDA na wajiepushe na wawania bunge ambao ni wagombea huru. Kumbuka eneo la Nandi Hills lina mbunge kwa mfano Alfred Keter ambaye ni wa sasa, na mgombea na mwenzake mpinzani wake anaitwa Bernard Kitur. Katika eneo hili la Kesses tunaye Daktari Mishra Swarup akibishana na mwenzake ambaye anaitwa Julius Ruto wa chama cha UDA. Kwa hivyo wasemaji wote kuanzia kwa Murkomen, Ruto mwenyewe, Gavana Mandago, kwa pamoja walikuwa wanapigia debe uungwaji mkono wagombea wa chama cha UDA, wakiwataka kwamba wasiwapatie aibu kwa kuchagua wawaniaji huru, ili hali wao wenyewe wamefanya umaarufu, wamefanya kampeni za kutosha katika maeneo mengi humu nchini, mko kule magharibi, wakawa kule Central, na wakasema itakuwa ni aibu sana kwamba wania vitu mbalimbali kwa tiketi ya uhuru wanachaguliwa. Na pia naibu rais alimtaka mgombea mwenza wa kiti cha urais Raila Odinga kujitokeza kesho kwa mdahalo wa kesho ili aweze pia kutoa hoja zake kwa wananchi, akisema kwamba ni vibaya akikosa kuja, kwamba anajua kwamba hana ajenda yote, lakini aje tu aelezee Wakenya ana nini cha kuwapatia. Na pia wakamtaka pia Rais Uhuru Kenyatta kujiepusha na kuingilia mambo ya IEBC ili kuwe na uchaguzi wa uhuru usio na tatizo lolote. Na kutoka hapa tutaelekea kule Moiben, baadaye tutaenda kule pia Iten na eneo la Kapenguria kujua tu watakuwa wanafanya kipi kule cha baadaye. Na kinara wa Kenya Kwanza ameandamana na Ndindi Nyoro, anaye pia Murkomen, anaye pia Didmus Barasa ambao ni wabunge kutoka eneo hili karibu eneo hili ambapo pia majirani wa eneo hili na ambao wanapigia upato mrengo wa Kenya Kwanza.